Sisi ngome ya wazee ya ACT Wazalendo tunaunga mkono kauli ya chama iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Isiaka Mchingicha ya kutaka wajumbe wote wa tume ya uchaguzi wajiuzulu. Hatua hiyo ya wajumbe wa tume ya uchaguzi kujiuzulu itatoa fursa kwa wajumbe wapya wa kuteuliwa kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kwenye sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais kuwa sheria kamili na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali la tarehe la namba 12 volume 105 ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024. Uzoefu wa uchaguzi wa marudio ambao ACT Wazalendo tumeshiriki kuonyesha kuwa tume ya uchaguzi iliyopo imebariki wizi wa kura na imekuwa ikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinapewa ushindi usiostahili. Jambo hili limewezekana kwa urahisi kwa sababu upatikanaji wa wajumbe kuanzia ngazi za taifa hadi ngazi za halmashauri ukinufaisha zaidi CCM. Mfano, leo kwenye kamishna ya tume tunayo ina wajumbe wa tume ambayo ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano Ramadhani Omar Mapuri, unatarajia vipi haki kwa mtu huyo kuwemo kwenye tume hiyo? Na waandishi wa habari nafikiri mtakumbuka siku za nyuma, huyu Ramadhani Omar Mapuri alikuwa na mgogoro na waandishi wa habari mpaka wakaamua kumsusia kuandika habari zake, na baadaye serikali wakamwondoa wakampeleka nje ya nchi, lakini leo ndo amekuwa ni mmoja katika wajumbe wa tume ya uchaguzi. Sasa na huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hii tume huru, hii tume ya uchaguzi ambayo tunailalamikia, ambayo tunataka ijiuzuru mara moja, tumeona imekwamba imekosa uhalali wa kuendelea kuwa tume ya uchaguzi. Na kwa vile sheria mpya ya tume ya uchaguzi imeweka masharti ya kuwa upatikanaji wa utaratibu wa ushindani kupitia kamati ya usaili, ngome ya wazee tunatoa rai tume ya sasa ijiuzulu na kupisha uteuzi wa tume mpya. Sisi wazee tunatoa rai kwa Mheshimiwa Rais kuonyesha utashi wa kisiasa kwa kuvunja tume kwa sasa, iwapo haitajiuzulu, kuendelea na tume ya sasa kunapingana na falsafa yake ya 4R kama hiyo tume haitovunjwa. Kwa hiyo itakuwa inashindana na 4R za Mheshimiwa Rais Hassan Suluhu. Ni imani yetu kuwa Rais Samia Suluhu atakwepa mtego uliopo kwenye kifungu cha namba 27 cha sheria ya tume ya uchaguzi unaompa nafasi kuendelea na tume hiyo ambayo kimuundo na kimwenendo wake kuhakikisha kabisa falsafa yake ya 4R inafanikiwa. Kwa kuzingatia unyeti wa hoja hiyo, kuwataka wajumbe wote wa tume ya uchaguzi wajiuzuru, wazee wa ACT Wazalendo tutaanza ziara ambayo itatangazwa hivi karibuni ya kutembea mikoa yote mbalimbali kuhakikisha tume hii inajiuzuru. Na ni imani yetu tume ya uchaguzi haitasubiri dua na maombi ya wazee nchi nzima ndipo wajiuzuru. Badala yake itazingatia rai ya ACT Wazalendo kwa kujiuzulu na kutoa falsafa kwa Mheshimiwa Rais kuteua tume mpya ya uchaguzi. Baada ya kusema hayo, kwa nyongeza tu ni kwamba Jana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miswada minne tayari imesomwa bungeni na miswada hiyo tayari imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais, na mojawapo katika miswada huo ni kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kinafanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo hii ya NEC ambayo tunalalamikia kuwa tayari imeshamaliza muda wake, na kibusara tu, kwa sababu vitu vingine vinahitaji tu busara tu, busara na hekima, kuona kabisa kwamba hamna nafasi tena ya kuwepo katika tume hiyo. Kwa hiyo ni kujiuzulu na kupisha tume mpya iundwe na Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza sana ambalo umeniuliza. Unajua sisi tulishaumwa na nyoka, bado tukiendelea kumwona nyoka yuko pale pale, hatuamini kama bado huyo amekufa, tunaona kama bado yuko hai tu, tunaendelea kupiga, kushindilia, kuhakikisha kabisa kwamba anapotea. Tumepata maumivu sana kupitia tume hii, tume hii ya uchaguzi. Tumepata maumivu makubwa sana, watu wameumia, watu wamejeruhiwa. Kwa hiyo kuendelea kuwaona bado wapo, bado tunaona vibaya na tunaona uchungu, pamoja na sheria kwamba tayari imeshasainiwa, lakini haya mambo mengine yanahitaji busara tu, yanahitaji busara na ni busara ni jambo ambalo kwa kweli ndio uongozi, na hata sisi tunazungumza siku zote, uongozi ni busara na hekima. Unaweza kuwa umesoma lakini huna busara wala hekima huna, lakini ukawa umesoma ukawa na vyote viwili, ukawa na busara na ukawa na hekima na elimu unayo. Sasa kwa hekima tu pale na busara zao, hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi hii ya NEC, baada tayari mswada wao wenyewe tu kibusara tu walitakiwa wao waende pale kujiuzulu. Tuna malalamiko makubwa sana ya tume hiyo, na kama ingekuwa ni tume nzuri, wala sisi tungedai tume huru ya nini, wakati tume ilikuwepo hapo ni nzuri? Lakini tume ilikuwepo ni mbaya, haifai kwa kuchoma wala kwa kulumangia, haifai. Kwa hiyo wanatakiwa wajiuzuru mara moja, na sisi ndio tumeshaweka mikakati kwamba tutatembea nchi nzima kuhakikisha kwamba tume hii ijiuzuru, na tutaanzia hapa Dar es Salaam. Na katika kutembea Dar es Salaam tutaenda kwenye ofisi mpaka za tume, tutaenda kwamba kibali, tutaruhusiwa, tutaenda pale, tuambie jamani, hebu muwe na aibu, muondoke. Ramadhani Mapuri sisi tunakujua muda mrefu, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, wala ile halina mjadala tu. Na tunawajua watu wengi sana waliokuwa wanasusiwa kuandikwa taarifa zao kwenye vyombo vya habari, makada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia walikuwa wanawakosea nyinyi waandishi wa habari. Nyinyi mnanufaisha wananchi, wananchi wanapata taarifa kwa kupitia kwenu nyie. Mmekuwa ni watu muhimu sana, mmekuwa mna msaada mkubwa sana. Na kama mnakumbuka ripoti ya Richmond, ni vyombo vya habari ndio vilikuja kuiondoa kuripoti hiyo, lakini ikaleta impact kubwa sana katika taifa. Kwa hiyo vyombo vya habari ni vyombo muhimu sana, na ndio maana tunasema kwamba hii tume ijiuzuru mara moja. Swali lingine kama lipo?